Bila shaka mtazamaji, basi karibu tena, unazidi kutazama taarifa za Kivumbi 2022 ambapo basi tunaangazia mipango ya mwaka 2022 hapa ndani ya The Standard Group, ambapo basi ndipo tunakuandalia taarifa za KTN News, KTN Home, Farmers TV na vilevile kuna gazeti la The Standard. Siku ya kesho basi tutakuwa nilipata na kufahamu ni mambo gani ambayo yamejitokeza siku ya leo katika nyanja mbalimbali, siasa, afya na michezo vile vile, kati ya taarifa zingine nyingi tu. Hebu karibu sasa tuangazie suala hili la siasa za mwaka 2022 na uchumi. Je, wagombeaji wa urais wanasemaje kuhusiana na mwaka 2022? Ahadi nyingi tu zimetolewa kama alivyokuorodhesha mwenzangu ambaye ni Hadia Mwasiwa. Hebu tufahamu mengi zaidi kuhusiana na hizi sera ambazo zimewekwa. Mwanzo kabisa, hebu tuwafahamu viongozi ambao wanawania urais. Nitaanza na upande ule wangu wa kushoto kule mwisho kabisa. Tunaye Musalia Mudavadi ambaye yuko katika chama cha ANC na vilevile ni mwana Oka One Kenya Alliance ambaye vilevile ametangaza kwamba watakuwa wanatangaza nani atakuwa anagombea urais mwaka 2022. Upande huu ni kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye vilevile tunaona kwamba ametangaza na tunasubiri atangaze rasmi kama atawania urais mwaka 2022. Kisha upande huu wa kulia kunaye William Ruto ambaye ni naibu rais, bila shaka tayari ametangaza kwamba atakuwa anagombea urais mwaka 2022. Upande wa mwisho kabisa Kalonzo Musyoka vile vile ndani ya One Kenya Alliance watakuwa wanatuambia nani ambaye atakuwa anapeperusha bendera. Jimmy Wanjigi ambaye yuko katika chama cha ODM ametangaza tayari kwamba anataka kuwania urais. Kisha hapa tunaye Gideon Moi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KANU, aliweza kutangaza azma yake na kusema kwamba atakuwa anawania urais, lakini vile vile ndani ya chama ama muungano wa OKA basi atakuwa anatangaza itakuwa namna gani, nani atakuwa anapeperusha bendera ya One Kenya Alliance. Vile vile upande tunaye Reuben Kigame ambaye hivi majuzi ameweza kutangaza azma yake ya urais mwaka 2022. Kisha yupo gavana wa kaunti hii ambaye ni Mwangi wa Iria kutoka kule Murang'a, basi vile vile ametangaza kwamba anataka kuwania urais mwaka 2022. Wote hawa kila mmoja ametoka na nia yake na ametoka na azimio lake na kutangazia Wakenya anataka kufanya nini. Hebu tuangazie ahadi hizi za kiuchumi inakuwa namna gani. Tunaanza naye naibu rais William Ruto, bila shaka ametangaza kwamba ataweza kuangazia swala la uchumi nchini, analenga mapato ya kiwango cha chini kwa mwananchi wa kawaida, mtazamaji, na kusema sasa atakuwa anasaidia walio chini kifedha, mtazamaji, kote nchini na kuimarika. Huu hapa anasema kwamba ni mfumo wa bottom up. Kuna ambao wamesema ni bottoms up, lakini sio hivyo, basi ni bottom up. Amesema kwamba atawezesha nafasi za ajira kwa Wakenya kisha kutoa ajira kwa Wakenya wote basi baada ya kuunda hizi nafasi. Mikopo nafuu, naibu rais William Ruto amesema kwamba ataweza kuwezesha hilo hasa kuwasaidia vijana kibiashara. Hebu tuangazie hili. Anasema kwamba ataandaa mikutano ya kibiashara bila shaka kuweza kuwezesha wafanya biashara na hasa vijana humu nchini kutambua mahitaji ya kibiashara na mipango inayolenga vijana kote nchini. Huu ni mfumo wa bottom up, na tumeona kwamba naibu rais William Ruto sana akipiga debe swala hili la kuwezesha vijana nchini, maanake anaamini kwamba kura zina vijana na ili kuendesha taifa basi vijana lazima wawe mbele. Vile vile swala la misaada kutoa kwa wafanyabiashara vijana na Wakenya kwa jumla, anasema kwamba atatenga shilingi milioni 100 kwa kila eneo bunge ili kuweza kuwezesha biashara. Mtazamaji, hebu tuangazie tena upande huu mwingine, tunaye kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Je, ana yapi na mpango upi kuhusiana na kuimarisha uchumi wa taifa? Bila shaka kumbuka kwamba mtazamaji, hii ni hata baada ya virusi hivi vya COVID-19 ambavyo vimeng'ata taifa tena kwa kishindo. Hebu tuangazie, anasema kwamba atakuwa anaendesha vita dhidi ya ufisadi. Huyo hapa ni kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu humu nchini. Anasema vile vile atakuwa anatoa nafasi za ajira na vile vile kutoa ajira kwa vijana na Wakenya kwa jumla. Mipango ya kuinua jamii ipo, anasema nimeweka, lakini hii mipango ni ipi? Anasema kwamba atakuwa anatoa shilingi bilioni 100 za kuimarisha jamii. Mtazamaji, hii ni kupitia kwa shilingi 6,000 kwa kila familia.
ambayo ni maskini hapa nchini. Anasema kwamba utakuwa na ushirikiano na sekta ya kibinafsi kuweza kuwezesha Wakenya kiuchumi. Afueni ya muda ya ulipaji ushuru vilevile ametangaza hilo na kusema kwamba mikopo itakuwa nafuu kama alivyotangaza naibu rais William Ruto pale, tukiona kwamba ni mpango ambao ni sawa, nafasi sawa kwa wafanya biashara wadogo. Anasema kwamba wafanya biashara wadogo basi ama wadogo watakuwa wanawezeshwa kufanya biashara, kuwekeza zaidi katika sekta ya mawasiliano, ukipenda ICT kwa lugha ya Kimombo. Baadhi ya mambo ambayo Raila Odinga ameyatangaza. Musalia Mudavadi anasemaje? Yuko katika muungano wa OKA. Anasema anapendekeza uchumi bora, pesa mfukoni, ilikuwa ni ajenda kuu zaidi kwake. Anasema uwepo wa nafasi za ajira vilevile zitakuwepo kama wale wengine tu, ametangaza hilo. Serikali inawajumuisha Wakenya wote. Musalia Mudavadi ametangaza hilo. Vilevile anasema kwamba masoko ya nje yafunguliwe kwa wakulima, kwa wafanya biashara humu nchini, uwepo wa viwanda vilevile kuweza kuwezeshwa humu nchini, kuendeleza ubunifu kupitia mawasiliano, amelisema hili vilevile, na kupunguza gharama ya umeme kwa 50%. Ametangaza pia pesa zaidi kwa sekta ya kilimo kuwezesha wakulima nchini, ambapo ndio uti wa mgongo. Hebu tuangazie hili. GDP mtazamaji ya Kenya nasemaje? Kwamba matarajio ya uchumi kufikia mwaka 2022. Kwa sasa tumetoka mwaka 2020 imekuwa ni asilimia 4.8 na mwaka 2021 imekuwa ni 6.1 ama asilimia 6.1 ambayo ilikuwa ni matarajio ya mwaka huu. Mwaka 2022 vile matarajio ikiwa ni 6.3%. Je, tutaweza kufikia ama kuafikia hapo? Mfumko wa bei ambapo ni inflation tumefikia wapi? Mwaka 2020 tulikuwa asilimia 5.0 ama asilimia 5, na mwaka 2021 ilikuwa ni asilimia 5.1, na tunatarajia kwamba basi mwaka 2022 itakuwa ni asilimia 5.1 papo hapo. Naam, hebu tuangazie hili tena, ahadi za kiuchumi. Tunarudi pale pale na tuangazie, je, upande huu mwingine kutoka chama cha KANU anasemaje? Gideon Moi ambaye ni mwenyekiti anasema kwamba ingawaje hajazindua bado azma yake na manifesto yake kirasmi ya mwaka 2022, anasema kwamba vita dhidi ya ufisadi, tuliona pale katika ukumbi wa Bomas aliposema kwamba sharti tupige vita ufisadi iwapo tunahitaji kuimarisha uchumi wa taifa. Vilevile amesema kwamba kuna himizo la amani. Amesema kwamba taifa linafaa kuwa na amani ili kujiendeleza kiuchumi na katika mambo mengine muhimu ya kitaifa. Mazingira bora ya utendakazi mtazamaji, environment, good working environment kwa Wakenya wote. Anasema kwamba ni sharti hili liangaziwe kuona kwamba taifa linasonga mbele. Kwa hivyo basi mtazamaji, hadi baadhi ya mambo ambayo hawa wanasiasa wagombeaji wa urais wametangaza tayari. Mary Kilobi, kama unavyoona. Naam, bila shaka wageni wetu watakuwa wanatueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili, watuambie wanasemaje kuhusiana na azma hizi za hawa viongozi ambao tayari wametangaza, na tuweze kufahamu mengi zaidi tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Maria Kilobi.
Naam, asante sana mwenzangu.